Na bahati nzuri, Makamu wa Rais, naomba nikwambie, miongoni mwa Watanzania wengi waliokuwemo humu ndani na waliokuwa nje ya humu, wengi wamezaliwa baada ya Muungano. Maana yake ni nini? Wengi ni Watanzania. Wahenga ni wachache sana, kina Profesa Kabudi tu ambao wao ndo wamezaliwa kabla ya Muungano, lakini sisi jamchanga wengi tumezaliwa baada ya Muungano. Maana yake tuna jukumu kubwa sana la kuuenzi muungano huu, kwa sababu identity yetu iko katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makamu wa Rais, leo siku ya leo hii ambao wewe leo ukiwa mgeni rasmi katika jambo hili letu, tunakushukuru sana. Na mkutano wetu huu wa leo utakuwa umebeba mada kubwa mbili zitakazojadiliwa na watu wabobezi sana, Profesa Palamagamba Kabudi na ndugu yetu mzee wetu Mzee Hamad. Simama kwanza tukuone. Siku nyingi sana amehudumu tokea enzi za baba wa taifa mpaka juzi juzi alikuwa waziri mstaafu. Tunakushukuru sana mzee wetu kwa kazi kubwa. Lakini tuna watu wataochangia mada. Na bahati nzuri mkutano huu, kama rais ulivyosikia kutoka kwa MC wetu, mkutano huu unaendeshwa mbashara. Lengo lake kubwa ni kwamba Watanzania wengi waweze kufahamu historia ya muungano na faida za muungano wetu kiuchumi, kisiasa na kijamii. Lakini tumezialika vyombo mbalimbali vya habari vingine katika online TV, tukifahamu wazi kwamba kuna watu wengine wana mapenzi makubwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini wako nje ya mipaka yetu, wanapaswa kufuatilia kupitia katika online television. Dr. Philip Isdor Mpango, leo tunakushukuru kwa maelekezo yako makubwa sana ambayo leo hii kwa kongamano hili naamini Watanzania wengi watapata faida kubwa sana ya kuuelewa vizuri muungano wao na kuweza kuuenzi. Na kauli mbili ya muungano wetu wa mwaka huu inasema, muungano wetu ni msingi imara wa mapinduzi ya kiuchumi, tudumishe muungano wetu. Nina imani kubwa sana Mheshimiwa Makamu wa Rais, mara baada utapotuzulia mkutano huu wetu au kongamano letu la leo, mara baada ya mada nyingi zitazojadiliwa humu kwa upana wetu, Watanzania leo hii tutatoka na faida kubwa sana zitazokuwa endelevu kwa lengo kubwa la kuimarisha muungano wetu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunakushukuru sana, lakini pia naomba niwashukuru sana katibu mkuu wangu, walifanya kazi kwa muda mfupi sana na timu yake ya utendaji kuhakikisha jambo hili linafanikiwa sana, na nikushukuru sana Profesa Faustin Bey kwa ndani ya muda mchache sana kufanya kazi kubwa ya kuratibu, kushirikiana na ofisi yetu kuhakikisha jambo hili linafanikiwa kwa uzuri zaidi. Na niwashukuru sana wakuu wa vyuo mbalimbali hapa Dodoma na wanafunzi wengi wa Dodoma waliosema jambo hili la muungano tunalibeba kwa pamoja kuhakikisha kwamba siku hii tunaiazimisha tukiwa pamoja. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.